Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Ya uamsho, agenda yetu. Nguvu zaidi. Amen. Karibu watu wa praise. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tazama Bwana, ni wakati mzuri wa kwenda kusikia maneno yako, nami niko kwa ajili ya kujifunza, maana ni wewe ndiye unayesema. Baba, ukanitumie kama chombo tu asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ee Mungu wa mbinguni, ukafungue fahamu zetu tukapate kuelewa na maandiko, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakuinua, tunakutukuza Mungu wetu. Amen. Haleluya. Haleluya, haleluya. Amen. Basi ujumbe ambao Mungu amenipa ya vijana waliniomba nizungumze kwa habari ya uamsho na matengenezo, ambao ni somo kidogo ni pana, uamsho na matengenezo ya kanisa, na kichwa cha somo ni kufanyika wakala wa uamsho. Kufanyika wakala wa uamsho. Kama ambavyo tunafahamu, tuko katika miaka 13 ya moto wa uamsho, na tunamshukuru Mungu alileta hii agenda kupitia askofu mkuu baba yetu Dr. Barnabas Mtokambali, na kweli kabisa ni agenda ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni agenda ya Mungu. Sijui wewe unaitazamaje, wewe umeipokeaje? Na kitu ambacho natamani ukifahamu, uamsho hauanzi na kanisa zima, unaanza na mtu mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauanzi na kanisa zima. Kwa hiyo usije ukasubiri mpaka kanisa zima liamke ndipo na wewe uamke. Inakupasa wewe uamke. Wewe ukiamka na mimi tukiamka, alafu tunakutana, kunakuwa na mlipuko wa ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunakuwa hatukutani ili kunyonyana nguvu, lakini tunakuwa tunakutana kwa ajili ya kupashana moto zaidi, kwa sababu chuma hunoa chuma. Haleluya. Haleluya. I talking to somebody. Ninaongea na mtu mahali hapa. Jina la Bwana litukuzwe. Kufanyika wakala wa uamsho. Baada ya siku ya leo, uwe wakala wa uamsho. Bwana Yesu asifiwe. Tusiishie kwenye nadharia ya kwamba tunahitaji uamsho, lakini matendo yako na maisha yako yaashirie kuna kitu unataka kizaliwe. Haleluya. Haleluya. Kwa lazima tufanye jambo, lazima tuchukue hatua. Tukisema tunataka uamsho wa nadharia theory, lakini hakuna practical. Ni practical ndio inaleta matokeo, sio theory. Theory inatupa nadharia, inatupa tu kufahamu, lakini vitendo ndio vinazaa matokeo. Mwambie jirani yako kufanyika wakala wa uamsho. Mwambie tena kufanyika wakala wa uamsho.
Alafu mwambie sasa, fanyika wewe wakala wa uamsho. Geukia wewe mwingine mwambie, fanyika wakala wa uamsho. Kuanzia leo wewe wakala wa uamsho. Haleluya. Twende kwenye maandiko yetu ya somo, Nyakati wa Pili sura ya 29. Ukipata muda utaenda kusoma mpaka ile sura ya 31 yote, yaani sura ya 29 mstari wa kwanza mpaka sura ya 31 mstari wa 21, lakini hatuna muda wa kusoma maandiko yote. Hatuna muda wa kusoma maandiko yote. Nyakati wa Pili sura ya 29 mpaka sura ile ya 31 ni habari za mfalme Hezekia. Lakini pia unaweza kupata habari zake katika Wafalme wa Pili sura ya 18, Wafalme wa Pili sura ya 18. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna nimeshaandika vizuri. Nizungumze kitu kimoja. Nakumbuka wakati fulani nilikuwa nikielekea kwenye mkesha, wakati huo unafungua Biblia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nikielekea kwenye mkesha, alafu niko kwenye usafiri, niko kwenye utulivu. Kwa nimekaa katika hali ya utulivu. Katika kukaa katika hali ya utulivu ikaja picha ikatuonyesha pale tulipo, yani pale nilipo na watu wengine, alafu upande wa pili kuna uamsho. Yaani kwa maana nyingine kuna eneo hili. Ngoja naomba watu wawili hapa, naomba watu wawili hapa. Hapo hapo. Na mwingine asimame. Haleluya. Kwa hiyo nikaona hii ni hali yetu ya sasa. Hali yetu ya sasa. Lakini hapo ndipo tunapohitaji kufika kwenye uamsho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ikaja picha ya namna hiyo. Sasa naomba mtu wa tatu. Asante. Kuja wawili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitoke kule kwenye hali ya sasa hadi hapa, kuna safari hapa katikati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikaona kama daraja. Kwa hiyo hapa ni hali yetu ya sasa, alafu huku ni pale ambapo tunahitaji kufika kwenye uamsho. Lakini katikati kulikuwa na daraja moja inabidi tuvuke. Kwa hiyo kulikuwa na mto huko katikati. Hauwezi kutoka kule ukafika huku mpaka uvuke hapa katikati. Na katika ile picha nikaona kuna vitu ambavyo viko katikati katika ule mto, alafu kuna daraja juu. Katika mto katikati kuna mamba. Kuna mamba. Alafu nikawa naendelea kutafakari. Katika kuendelea kutafakari, Roho akaniambia kutoka pale kuja kufika huku lazima Roho Mtakatifu aweze kukuvusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini vitu vilivyoko katikati, kuna kujikana nafsi lazima kuwepo. Kuna kushinda roho ya kujihurumia. Kwa hiyo niliona wale mamba ni hali ya kujihurumia. Kwa hiyo wengi wanaweza wakamezwa na hali ya kujihurumia wakashindwa kufika kwenye uamsho. Sijui unanielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo asiposhinda hali ya kujihurumia, asipojikana mwenyewe kwa msaada wa Roho Mtakatifu, hawezi akatoka katika hali aliyonayo sasa akafika pale ambapo Mungu anataka tufike. Asante, naweza kutamka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndani yangu ikawa inazungumza zaidi kwa habari ya jikane nafsi. Jikane nafsi. Kuna mkesha, mwili unasikia kama vile hutaki kwenda mkesha. Ukijihurumia hutaenda mkesha. Lakini ukijua kuna kitu ninahitaji, Bwana Yesu asifiwe. Ukijua kuna kitu ninahitaji, utaunyamazisha mwili. You got to be quiet, mambo. Lazima unyamaze mwili. Bwana Yesu asifiwe. I have to go to worship God this night. Nataka niende nikamwabudu Mungu usiku wa leo. Haijalishi mwili unataka, mwili hautaki. Maana ninataka kuingia kwenye uamsho, lazima nijue jinsi ya kuuweza mwili wangu. Haleluya. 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 Uamsho maana kurudi katika kiwango. Kurudi katika kiwango. Tutakuja kusoma na hayo maandiko. Ndio Tumezoea wale wakala wa Vodacom, wakala wa CRDB, lakini kuna maana mbili hapo za wakala. Watu tunapoelewa, tunapozungumza wakala katika context, katika somo letu tunamaanisha nini? Kwa hiyo wakala ni nani? Ni mtu anayefanya kazi kwa niaba ya mwingine au ni mwakilishi. Lakini maana ya pili hasa ndio imebeba katika hili somo langu ambalo Mungu ametupa leo. Wakala ni mtu anayebeba wajibu au jukumu la kuleta matokeo yaliyokusudiwa. Agent ni mtu anayebeba wajibu au jukumu la kuleta matokeo yaliyokusudiwa, yaani kutimiza kile kilichokusudiwa. Huyo ndio wakala. Kwa tunaposema wakala wa uamsho, wakala wa uamsho, maana yake unabeba jukumu, unabeba wajibu wa kusababisha, haleluya, wa kuhakikisha uamsho unatokea. Tunaye Roho Mtakatifu ambaye ndio agent mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Ila yeye anatenda kazi kupitia sisi, na yeye yuko tayari kututumia. Je, sisi tuko tayari kutumika pamoja naye? Kwa hiyo wakala katika somo hili ni mtu anayebeba wajibu au jukumu la kuleta matokeo yaliyokusudiwa, kutimiza kile kilichokusudiwa. Haleluya! Kwa hiyo nyingine nasema ni mtu anayechukua hatua ili kuleta matokeo. Lakini wewe lazima ufanyike wakala wa uamsho, na mimi lazima nifanyike wakala wa uamsho ili tuweze kuona haya matokeo yakitokea. Wewe usipofanyika kuwa wakala na mimi nisipofanyika kuwa wakala, hatuwezi kuona matokeo yakitokea. Lakini Mungu anatamani kila mmoja ahusike kwa nafasi yake ili kusababisha matokeo yaweze kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Turudie hapa maandiko yetu, Nyakati wa Pili sura ya 29 mstari wa kwanza hadi wa 11 na sura ya 30 mstari wa kwanza hadi wa sita na ule mstari wa nane na wa tisa. Nitasoma hapo Nyakati wa Pili sura ya 29 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema Hezekia alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala. Akatawala katika Yerusalemu miaka 29, yaani 29. Na jina la mamaye aliitwa Abiya binti Zekaria. Akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana, sawasawa na yote aliyofanya Daudi babaye. Yeye katika mwaka wa kwanza wa kutawala kwake, haleluya, mwaka wa kwanza wa kutawala kwake, katika mwezi wa kwanza aliifungua milango ya nyumba ya Bwana, akaitengeneza, akawaingiza makuhani na Walawi, akawakusanya uwandani upande wa mashariki, akawaambia, nisikieni enyi Walawi, jitakaseni nafsi zenu sasa, mkaitakase na nyumba ya Bwana Mungu wa baba zetu, mkautoe uchafu katika patakatifu. Jitakaseni, mwitakase nyumba ya Bwana, mkatoe uchafu katika patakatifu. Mstari wa sita, kwa maana baba zetu wameasi na kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana Mungu wetu, wamemwacha na kugeuzia mbali nyuso zao na makao ya Bwana na kumpa maumbo. Tena wameifunga milango ya ukumbi na kuzizima taa, wala hawakufukiza uvumba, wala hawakumtolea Mungu wa Israeli sadaka. Haikusema tu hawakumtolea Mungu, lakini kuna Mungu alikuwa wanamjua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Mungu alikuwa wanamwabudu. Kwa Biblia inasema wala hawakumtolea Mungu wa Israeli sadaka. Walikuwa wakiabudu miungu wakati huo, sadaka za kuteketezwa katika patakatifu. Kwa hiyo hasira ya Bwana ilikuwa juu ya Yuda na Yerusalemu, naye amewatoa kuwa matetemeko, wawe ushangao na mazomeo, kama mwonavyo kwa macho yenu. Mwona hayo maneno, kama mwonavyo kwa macho yenu. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kuwatazamisha hali walionayo kwa Nia yangu ni kufanya agano na Bwana. Anayesema maneno haya ni kijana wa miaka 25. Haleluya! Ni kijana wa miaka 25. Nia yangu ni kutengeneza, kuweka agano na Bwana. Haleluya, haleluya. Ule mstari unaofuata pale maneno ya mbele kwa ule mstari wa 10, kufanya nia, kufanya agano na Bwana Mungu wa Israeli, ili kwamba hasira yake kali igeuke mbali, igeukie mbali. Basi wanangu, msijikurupushe sasa, kwa kuwa Bwana amewachagua ninyi msimame mbele yake kumhudumia, nanyi mpate kuwa watumishi wake, mkafukize uvumba. Haleluya. Twende sura ya 30 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Hezekia akatuma wajumbe wa Israeli wote na Yuda pia, akawaandikia nyaraka Efraim na Manase waje nyumbani kwa Bwana Yerusalemu ili wamfanyie Pasaka Bwana Mungu wa Israeli. Kwa maana mfalme na wakuu wake na kusanyiko lote katika Yerusalemu walifanya shauri kufanya Pasaka mwezi wa pili. Mwezi wa kwanza wanasafisha hekalu, mwezi wa pili wanarudisha Pasaka. Kwa sababu hawakuweza kuifanya wakati ule, kwa kuwa makuhani walikuwa hawajajitakasa wa kutosha, wala watu hawajakusanyika huko Yerusalemu. Likawa neno jema machoni pa mfalme na kusanyiko lote. Basi wakafanya amri kupiga mbiu kati ya Israeli yote toka Beersheba mpaka Dani, ya kwamba watu waje wamfanyie Pasaka Bwana Mungu wa Israeli huko Yerusalemu, maana tangu siku nyingi hawakuifanya kama vile ilivyoandikwa, kama vile ilivyoandikwa. Yakini zilifanyika, lakini Biblia inatuambia haikufanyika kama vile ilivyoandikwa. Hawakufanya katika viwango ambavyo Mungu alikuwa amekusudia, hawakutenda kama vile Mungu alivyokuwa amekusudia, kwa sababu kuna namna ambavyo Mungu alikuwa amekusudia. Kwa hiyo Hezekia anatamani warudi katika kiwango. Haleluya, haleluya! Kijana wa miaka 25 wakaenda matarishi wenye nyaraka za mfalme na wakuu wake kati ya Israeli yote na Yuda. Huu mstari wa 6, na kwa amri ya mfalme kusema, enyi wana wa Israeli, mrudieni Bwana, enyi wana wa Israeli, mrudieni Bwana Mungu wa Ibrahim na Isaka na Israeli, apate kuwarudia waliosalia wenu, waliookoka mikononi mwa wafalme wa Ashuru. Na mstari wa 8 na wa 9, msiwe sasa wenye shingo ngumu kama baba zenu, lakini mjitoe kwa Bwana, mjitoe kwa Bwana, mkaingie katika patakatifu pake alipotakasa milele, mkamtumikie Bwana Mungu wenu, hasira yake kali igeukie mbali. Sio, unanielewa vizuri? Unaweza kusema ni askofu mkuu tu, na kamati yake ndio wanahitaji hicho kitu. Wewe hautaweza kuwa wakala mzuri wa uamsho, lakini ukiipokea kama agenda iliyotoka kwa Baba, haleluya, ukaifanya kuwa ya kwako, sio ya kamati kuu ya TAG, lakini ukaifanya kuwa ya kwako, kuna mambo utaanza kuyafanya. Haleluya! Hautasubiri kuanza kuambiwa, kesha utaanza kukesha. Haleluya! Hautasubiri kuanza kuambiwa jifunze neno kwa bidii, utaanza kujifunza neno kwa bidii, kwa sababu unataka urudi katika kiwango cha kanisa la Matendo ya Mitume. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kufahamu utaona jambo la kwanza, tambua wapi ulipokosea au unapokosea katika maisha yako. Tambua wapi ulipokosea au na unapokosea katika maisha yako, kwa sababu kulala au kupoteza kiwango hakukutokea hivi hivi. Kuna mahali fulani tumekosea, na ili turudi kwenye kiwango lazima turekebishe makosa. Haleluya! Ili turudi kwenye kiwango lazima turekebishe makosa. Ndio maana tunahimizwa sana kutafakari kile kitabu cha Matendo ya Mitume ili Tumekosea. Kwa hiyo hata alipoanza kufanya toba, alijua wapi pa kutulia. Bwana Yesu asifiwe. Wapi pa kumwomba Mungu kwamba tumekosea. Yamkini nimeacha kukesha, kwa hiyo ikasababisha nikalala. Na Biblia inatuambia katika kitabu cha Mathayo, walipolala akaja adui akapanda magugu. Mungu alipanda ngano, haleluya, lakini walipolala akaja adui akapanda. Kwa hiyo unaweza ukagundua kwamba au ukagundua kwamba ukilala unampa adui nafasi ya kufanya kitu ambacho hakikutakiwa kufanyika. Yamkini kuna mengine yanafanyika katika nchi yetu kwa sababu tumetakiwa tuombe, hatujaomba, tumelala. Kwa hiyo adui anapanda anachotaka kukipanda, lakini kama tukiwa macho tutasimama kuhakikisha adui hapenyezi kile anachotaka kupenyeza. Haleluya, haleluya. Sijui unanielewa. Kwa lazima tujue wapi tulikosea, tujue ni nini kimesababisha tukafika hapa tulipofika. Ukishajua wapi nimekosea, wapi umekosea, kinachofuata ni kutubu na kugeuka. Tunaposema toba ya kweli, haurudi tena katika vile ulivyokuwa navyo mwanzo. Kama ulikuwa sio mtu wa kukesha, haurudi tena katika kulala. Haleluya, haleluya. Kama ulikuwa mzuri katika utoaji, haurudi tena katika hiyo hali, unageuka. Hiyo ndio toba. Toba sio tu ya maneno ya mdomo, lakini toba ni katika matendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima tugeuke, lazima tugeuke. Kama ulikuwa unaelekea huku, unajua njia sio sahihi, unapotubu unageukia huko, unaachana na yale ambayo yalikuwa tena sio sahihi. Kama ulikuwa msengenyaji, unaacha kusengenya. Haleluya. Unafanya toba ya kweli, na ile Biblia inajidhihirisha katika matendo, tunaona kweli ametubu. Ndicho alichofanya Hezekia. Anawaambia wageni, nitakaseni nafsi zenu, takaseni na ile hekalu. Haleluya! Ondoeni kila uchafu uliko pale patakatifu, ondoeni, ondoeni. Hakuambia mbakishe baadhi, aliwaambia ondoeni. Kuna michanganyo ipo, kuna michanganyo uko nayo, hauwezi ukapata uamsho kama bado uko na michanganyo. Leo uko kwa Yesu, kesho uko kwenye duniani. Leo uko kwenye gospel, kesho uko kwenye Bongo Flava. Wengi wanaita Bongo Flava, wengi wanaita, lazima ukae katika njia ya Bwana. Haleluya! Muda wako mwingi unautumia kwa ajili ya nini? Muda wako mwingi unautumia kwa ajili ya nini? Kufanyika wakala wa uamsho, kufanyika wakala wa uamsho, mtu ambaye nitabeba jukumu la kuhakikisha uamsho unatokea Kijitonyama. Maombi wanasema kwamba tunamkesha. Silali nyumbani, ninakuja, labda kama nina sababu ya msingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hatufanyi kwa ajili ya kumpendeza mchungaji wala kumtia moyo mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati fulani Daudi alipogeuka wale wafuasi wake, Biblia inasema akajitia moyo, akajitia nguvu katika Bwana. Haleluya! Hakuhitaji watu ili atiwe nguvu, lakini alimhitaji Bwana ili atiwe nguvu. Haleluya! Kwa hiyo haufanyi kwa ajili ya mchungaji, haufanyi kwa ajili ya wazee wa kanisa, wala haufanyi kwa ajili ya askofu mkuu, ila unafanya kwa ajili yako. Haleluya! Jambo la tatu, kuwa na shauku ya moto wa uamsho. Kuwa na shauku na moto, kuwa na shauku ya moto wa uamsho. Ule mstari wa 10 na wa 11 katika kile kitabu tulichosoma cha Nyakati wa Pili sura ya 29. Haleluya. Anasema nia yangu ni kufanya agano na Bwana. Nia yangu ni kufanya agano na Bwana. Kama Haijalishi hali niliyonayo ikoje, haijalishi mazingira niliyonayo yakoje, nitahakikisha ninatenda kile ambacho Bwana anataka nitende. Haijalishi jirani yangu hataki, haijalishi mke wangu hataki, haijalishi mume wangu hataki, haijalishi watoto wangu hawataki, maadamu mimi Mkristo ninayo shauku ya moto wa uamsho, nitasimama katika nafasi yangu. Wengine wanalala, nitaamka. Oh, sasa wako. Haleluya. Haleluya. Hatuendi jumla jumla. Hatuendi jumla jumla. Mungu anahitaji mtu mmoja. Haleluya. Ndio maana alihitaji Hezekia, hakuhitaji watu wengi. Hezekia akasimama. Nimekwambia alikuwa ni kijana wa miaka 25. Angalia wewe una miaka mingapi na unafanya nini kwa ajili ya uamsho? Lakini Hezekia, oh, kijana mdogo, na Yosia alikuwa umri wa miaka 10 na wakasimama kufanya matengenezo. But you are not available. Yaani haupatikani, upo lakini haupatikani. Sijui unanielewa. You are present but not available. Upo lakini haupatikani. Mungu hataki yule aliyepo, anataka anayepatikana. Mwambie jirani yako, wewe unapatikana? Muulize vizuri, wewe unapatikana? Haleluya. Haleluya. Ni kweli upo hapa tunakuona, ila haupatikani mbele za Bwana. Na Mungu anahitaji anayepatikana ili aweze kutenda kazi pamoja naye. Kama wewe hautakuwa unapatikana mbele za Bwana, Mungu hatatenda kazi pamoja nawe. Lakini ukiamua kusema, Bwana niko hapa, ninapatikana. Ni kweli Bwana, mimi ni mfanyakazi, ninaenda asubuhi, ninatoka jioni, ila Bwana nitumie vile utakavyo, vile upendavyo wewe. Haijalishi majukumu niliyo nayo. Daniel alikuwa uhamishoni, lakini alipatikana mbele za Bwana. Oh, alikuwa ni mtu mwenye cheo kikubwa katika serikali ya Babeli, lakini akasema haijalishi ninafanya kazi kiasi gani, nitapata muda wa kuomba hata kama tunakuwa na vikao vingi au nataka kwenda chooni, nitaenda chooni dakika 5 wakifikiri ya kwamba ninaharisha, kumbe ninaomba Bwana huko. Haleluya. Kwa hiyo muda sio tatizo, tatizo ni wewe. Sasa dakika zilizo baba zimeisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nitakutajia tu vitu vingine ili tumalize. Mungu ni mwema. Oh, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nehemia alipoambiwa ukuta wa Yerusalemu umebomolewa, Nehemia, oh, alijawa na huzuni, alijawa na huzuni, akaomboleza na kumtafuta Bwana, akaomboleza na kumtafuta Bwana. Wewe unaposikia TAG Kijitonyama, bado kuna mambo hayaendi vizuri, unajisikiaje? Unaposikia ya kwamba katika kanisa kuna mambo hayaendi vizuri, kuna michanganyo, wewe unajisikiaje? Wewe unajisikiaje? Mungu anatafuta mtu atakayesimama ili amtumie kuleta mabadiliko. Anatafuta mtu atakayekuwa wakala wa uamsho, sio yule anayesubiri mambo yatokee ndio naye aanze kuja, ya kwamba watu wanakuja wengi kwenye mkesha, ndio anasema mkesha umechangamka, ngoja na mimi niende. Lakini wakiwa watano haendi, anasema mkesha umechangamka. Hatuji kwa ajili ya mtu, ila ni kosa karabakoya, ni kwa ajili yako. Hawezi kuwa wakala wa uamsho kama hujakubali kujitoa mkamilifu kwa Bwana. Simama kwa miguu yako. Haleluya. Hezekia alijitoa kwa Bwana. Asubuhi ya leo tafakari, umetumika kiasi gani?
Umefanyika kwa kiasi gani wakala wa uamsho? Funika macho yako tena kwa dakika chache, utafakari. Oh, rabashaka rabakome ramasaka, umefanyika wakala wa uamsho kwa kiasi gani? Je, kuna mambo yamekukamata kiasi kwamba unakosa kupatikana kwa Bwana? Unakosa kupatikana kwa Bwana. Unapotafakari kuna kitu Mungu anakuonyesha kinahitaji mabadiliko katika maisha yako. Yes, hilo eneo limekuja ndani yako, unaona linahitaji mabadiliko, linahitaji mabadiliko. Kuna vitu umevizoea vimekuwa vigumu kuviachia, unamhitaji Bwana. Unasikia ninahitaji maombi, ninahitaji maombi, ninaona kitu cha mbele. Unasikia unahitaji maombi, sogea hapa mbele, mchungaji wetu atatuombea.
Kuhudumia sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, narudisha sifa na shukrani kwako asubuhi ya leo. Wewe Mungu ambaye uliwaandaa